فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swali jingine muulizaji anasema, ikiwa mwanamke yumo katika hedhi, je, inafaa kukaa msikitini itikafu kwa kusabih tu, sio kusali wala kusoma Qur'ani? Na kama yupo nje na kazi nyingine na huku akiwa na hedhi akitaka kupumzika kuingia msikitini, je, inafaa? Jawabu ni kwamba mwanamke anapokuwa katika siku za ukosefu wa tohara kama ni hedhi au nifasi, bali hata mwenye janaba hawaruhusiwi kuingia msikitini. Hiyo ndio kauli ambayo inatolewa fatwa kwetu. Hakatazwi kusabihi na kufanya adhkari zozote zisizokuwa Qur'ani, lakini haruhusiwi kuingia msikitini isipokuwa katika hali ya dharura. Ikiwa kwa mfano anakimbia, pana hofu, ikibidi aingie msikitini. Kwa hivyo hali ya dharura bila shaka isiyoruhusiwa huwa inaruhusiwa, lakini katika hali ya kawaida aliyokuwa hayumo katika tahara kubwa au ukosefu wa tahara kubwa, ikiwa ni hedhi au nifasi au janaba, haruhusiwi kuingia msikitini. Wallahu a'lam.